Hiki ni kituo cha kulelea watoto yatima na walio katika mazingira magumu kilichopo Mazizini mkabala na ofisi ya Takwimu Zanzibar, ambacho kina zaidi ya watoto 29 wenye umri wa aina tofauti, huku wengine wakiwa wadogo mno. Kituo hiki kimepata fursa ya kutembelewa na wasamaria wema waliofika kutoa mchango wao kwa watoto hao ili wasijisikie kama wako tofauti na watoto wengine walio katika maisha ya kawaida. Uwesu Rajabu Ali ni mkuu wa kituo fulani cha dua. Anaeleza nia na dhamira ya utoaji wa sadaka hiyo na kuahidi kuendelea kuwasaidia au kukisaidia kituo hicho, huku Hassan Kitenge Isa akiwataka wale wenye uwezo kujitoa kuwasaidia watoto wasio na uwezo.
Tunafanza hivi kwa sababu ya kujua wewe ambaye utachangia baadaye. Hii tumefanya sisi Nusra na jopo langu, lakini wewe baadaye ambaye utatoa shilingi 100 au 200 kwenda kulifanya hili na kuendeleza kuisaidia serikali ya Zanzibar, lakini pia ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza kabisa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaagiza kuangalia kwa jicho la huruma, kwa jicho la kwanza kabisa mayatima. Sitaki nitoe hadithi au aya mbalimbali, isipokuwa nitatoa aya moja ambayo ya kuondosha ili ambalo watu wanahisi labda tunashuti kwa lia tu au kwa lengo lingine. Hapana, bi ni'mati rabbika fahadith, neema aliyokujalia Mola wako ihadithie au ionyeshe, si dhambi. Mwenyezi Mungu ndo anasema hivyo. Kwa hiyo tunafanya hivi kuweka ni history ya kufanya hili jambo la kwanza. La pili, kuwashtua wale ambao wamelala hawakumbuki hili jambo. Angalia hawa watoto, na pia vile vile angalia wewe upo kwenye neema. Hichi kituo kipo karibu na ofisi ya Mufti, kwa hiyo fika muda wowote kuja kuwasaidia na wengineo na wengineo, sio hawa tu. Hatukitangazi kituo, tunawatangaza mayatima. Wanatakiwa waangaliwe kabla ya kuangalia chochote baada ya familia yako.
Lakini wewe ambaye unayetutazama kwa sasa, jukumu lako pia kufanya tukio kama hili ambalo sisi tumeweza kulifanya siku hii hapa leo, ili upate radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu faida, fadhila inayopatikana kwa kuweza kuwasaidia mayatima ni kubwa sana.
Kwa mujibu wa mkuu wa kituo hicho cha kulelea watoto Bi Pili Musa, ni kwamba watoto wamekuwa wakitupwa, ambapo amewataka wale wanaotupa watoto kuchukua maamuzi ya busara ili watoto wapate haki zao za msingi.
Hawa wanaowatupa watoto, mfano mdogo kama kile kitoto kichanga kilotupwa kama wiki 2 nyuma, baada ya kuzaliwa katupwa kwenye jumba bovu. Sijui wewe umekusudia mzazi utasema nini kwa ahera kwa Mwenyezi Mungu. Na mama mwingine kamtupa mtoto mbweni, kitoto kidogo cha miezi 6 au miezi 8, kitoto kiko hali mbaya mpaka sasa hivi tunao hapa, na mwingine tunaye kichanga alikuwa katiwa kitanzi na mama yake. Sasa binadamu tusifike stage kama hiyo. Wewe ushaona huyu mtoto mimi simuwezi. Wako watu wengi wanaowataka watoto, tufanye njia za kihalali ili tuwaokoe hawa watoto, tusifike stage hadi ya kuwatupa.
Hili ni boksi la kuweka chochote ulichonacho kwa ajili ya watoto hawa walio katika kituo hiki. Hivyo basi, kila mmoja wetu ana wajibu wa kufika katika kituo hicho hapa Mazizini na kuchangia kile alichojaliwa. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.